Yesu asifiwe. Mimi nina shuhuda kwa ajili ya binti yangu. Pastor, nashindwa kuelewa kwa nini binti yangu anakuwa na hofu kuongea mbele ya madhabahu, na wakati kazi anayoifanya anaifanya katika jamii kubwa sana. Anakuwa na confidence ya kuongea na watu, lakini kanisani hana confidence.
Tena daktari.
Tena daktari anaongea na kila mtu.
Mwite aje hapa.
Daktari njoo.
Mwite aje hapa. Jamani, daktari tena mtu wa kufanya tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mwanangu, hii si shetani atakupa nafasi tena. Sema amina.
Wakati wa mkesha ambao baba mchungaji alituambia tuandike maombi tulete mahakamani, binti yangu akawa ameandika maombi yake 12. Mpaka leo tayari maombi yake mawili yameshajibiwa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Ombi la
Maombi yako yakijibiwa, tuna mahakama pale mahakamani. Wakolosai 2:14 pale. Tuliandika mahitaji 12 na sadaka zetu tuweka pale. Mungu akitenda mnashuhudia. Hayo mawili Mungu ametenda.
Ombi la kwanza aliandika apate kiwanja, na kweli ameshapata kiwanja kwa pesa yake mwenyewe.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Ombi la pili aliandika apate pikipiki kwa ajili ya kumzalishia hela ambayo itakuwa inampa matumizi ya kila siku. Ila katika hili swala la pikipiki shetani alitaka kuingilia. Haleluya. Mimi nimekaa Tabata miaka 13, Tabata Kimanga. Kuna dereva bodaboda wa Tabata, lakini nilivyohamia Pugu na yeye akahama kunifuata, maana akawa ananiita mama. Kwa hiyo na yeye akanifuata akahamia Pugu. Kwa hiyo binti yangu akaona vema amtumie yule, ni kama ndugu, alafu yeye ni dereva pia anajua nini pikipiki. Kwa hiyo kama amemkabidhi pesa akamtafutie pikipiki kwa sababu yeye ni mzoefu. Lakini shetani akataka kuchezea zile pesa. Yule mtu akataka kufanya ujanja, abadilishe mawazo, alete kitu kibovu, yeye achukue kitu kizuri. Haleluya. Hilo ukiwa na Yesu, Yesu ni mzuri sana. Yaani tulipata taarifa kabla hata ya kuleta ile pikipiki nyumbani kuwa boda hii fulani anataka kuiuza sehemu fulani, yeye kanunua boda nyingine. Haleluya. Kwa hiyo anataka tubadilishie, yeye atupe ya kwake ambayo ni used, achukue ya kwetu. Haleluya. Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Siku anakuja kuileta boda pale nyumbani, ilikuwa siku ya Ijumaa, mimi nilikuwa hapa ibadani. Hata nitamani ile ibada nisihudhurie ili niwe pale nyumbani wanapokabidhi ile bodaboda, lakini nilikaa ibadani. Binti akaenda kukabidhiwa boda ni ile ya kwake. Kaambia, mbona umetuletea boda yako? Kaambia, wewe, sisi tunaishi kwa kumtegemea Mungu. Yaliyomo sirini Mungu kayaweka wazi.
Wazi.
Jamani, ishini kwa kumtegemea Mungu. Adui yako akitaka kukuzunguka, ndugu yako akitaka kukuzunguka, Yesu anamuondoa.
Makofi kwa Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ameleta ufunguo wa boda yake ili uibariki, iingie barabarani, imzalishie pesa kwa ajili ya matumizi yake.
Aha. Baba mpya. Njoo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu shika na mikono miwili. Hakuna mtu wa kumsaidia kule nyuma. Achia kila kitu cha kwake. Achia kesho yake. Achia hatima yake. Hatima. Hatima. Hatima kubwa. Hatima kubwa, vita kubwa, na vita si yake, ni ya Bwana. Na kuanzia sasa atakapotoka kwenye pikipiki atakwenda kwenye gari kwa jina la Yesu. Na sasa tunasema mchungaji, gari tena, gari. Ai, gari ndio. Gari. Gari. Tayari. Amekuja tayari.
Yesu amepokea. Piga Yesu makofi leo. Simama kwa miguu yako, shika sadaka yako.